Tumefanya utafiti mdogo wa watu wanaoenda kuchangia damu kwenye kitengo chetu cha kuchangia damu pale Sebleni. Tukagundua katika wale wateja au wale watu karibu 15,000 ambao tumewapima mwaka juzi 2017, basi tulikuta asilimia 2.3 tuliwakuta na hivyo virusi vya ini B na C. Sasa hiyo ni dalili ya virusi katika damu. Hii inatuonyesha kwamba tunalo tatizo hili hapa Zanzibar kwa kiasi hicho.
Wizara sasa ina mikakati gani kuhakikisha kwamba sasa mnatoa elimu kwa jamii na waweze kutambua kwamba maradhi yapo na dawa zake zinaweza kupatikana watu wakapona?
Tumeanzisha huduma, baadhi ya huduma hizi katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Pale kwenye Mnazi Mmoja tulianza kwanza na utafiti huu ambao tunausema. Mwanzoni ilikuwa tunachunguza, tunajaribu kuchunguza watu au wagonjwa ambao wanahusika wanaenda katika hospitali ile ambao wana dalili hizo, basi tulikuwa tunawapima. Lakini sasa hivi tumeanzisha hata huduma, na hivi ninavyokuambia pale Mnazi Mmoja tuna wagonjwa karibu 400 hivi, 430, yes, 430 ambao wanaendelea na matibabu haya na uchunguzi wa maradhi haya. Kwa bahati tu ambacho nilichotaka tukifahamu vile vile kwamba kwa bahati nzuri karibu asilimia 50 mpaka 70 ya watu wanaopata maambukizi ya homa ya ini B na C hawapati maradhi. Yaani kwamba unaweza kupata wadudu wa homa ya ini B na C na still usipate yale maradhi ya homa ya ini. Kwa hiyo tunazungumzia ile asilimia 50 ambayo wamepata maambukizo alafu baada ya muda wanakuja na wanapata.